Tutakuwa tumelipiwa dhambi zetu na Kristo, tutapata uzima. Tukikataa vinginevyo, basi itabidi tulipie. Lazima tushuke shimoni ama kuzimu kulipia. Nianze tu moja kwa moja ujumbe ama ushuhuda ambao unasema leo. Nimependa kuupa kichwa kinachosema katazo la mapambo ni la Bwana. Bwana asifiwe. Katazo la mapambo, vyombo vya uzuri, chochote kinachohusiana na uzuri, anayekataza ni Bwana. Kwa nini nimesema hivyo? Nianze kusema labda nilikotokea. Mimi nilikuwa nadhania, nimesikia watu wengi wakisema Mungu anakataza mapambo. Nilisikia kwa wachungaji, nilisikia kwa watu mbalimbali, lakini nilikuwa nadhani ni wanadamu wameamua kujitengenezea mafundisho fulani ili wakiwa na wana maana fulani, kuna kitu fulani wanalenga, wao wanataka kupata kitu fulani. Nilikuwa nadhania hivyo. Mwaka nikiwa ninajipamba, nilifanya kila aina ya mapambo ambayo wanawake wanatumia. Labda nikuonyeshe picha yangu. Unaweza dhani kwamba huyu anaelewa kweli kujipamba ni nini. Okay. Asante. Hii ni picha yangu. Utaniona kwenye hiyo picha mimi nimekuwa mweupe, lakini ukinitazama sasa utaniona mimi ni mweusi. Hiyo rangi haikuwa yangu, hii niliyo nayo ndio rangi ambayo Mungu ameniumbia. Utaniona nimevaa chain, utaona nimevaa heleni, nimesuka, hizo ni nini nywele, wanawake tunajua hivyo, ukiziona utajua zinaitwaje. Kwa hiyo nimeishi kila aina. Hapo chini sionekani tu kwa sababu nimepigwa short, ila chini nilikuwa nimevaa viatu virefu sana. Nimevaa viatu virefu, na huyo unayemuona kwenye picha ni mume wangu. Unamuona hapo, utakuta amepaka piko, nywele zake nyeusi hivyo, lakini kwa sasa ni huyu. Bwana asifiwe. Sina dhamira yoyote, nataka angalau wala yamkini mtu mmoja ataweza kubadilika. Bwana asifiwe. Dhamira ni hiyo tu. Kwamba kwa nini unaonyesha picha? Mbona unajifedhehesha? Hapana. Kuliko aibu ya kwenda nilichokiona, hata ningesimama juu wakasema hebu sema ulivyokuwa, naweza kusema. Bwana asifiwe. Sasa nikiwa katika hali hiyo unayoona, katika mazingira hayo na mapambo ya kila aina, weaving, wig, hapo utaona uso wangu umepakwa makeup kweli. Ukiangalia vizuri utakuwa unaviona hivyo vitu, utaona makeup imekolea, utaona niko hivyo, nilikuwa hivyo, nimefanya kila aina ya mapambo ambayo wanawake tunafanya. Nikiwa katika mazingira hayo nilikuwa, je, uliuliza ulikuwa umeokoka? Ndio, nilikuwa nimeokoka, nimeolewa mwaka 2012 na mume wangu mchungaji. Kwa nilikuwa nikimtumikia Mungu pamoja naye, tukishuhudia, nikiimba, mimi naimba, nikiimba, ni mwinjilisti, nikihubiri injili maeneo mbalimbali, hivyo nikiombea watu, nimeona Mungu anaponya. Hivi yani nikitumika katika kila mtu ana vipawa Mungu amempa. Yaani nilikuwa nikimtumikia Mungu. Si kwamba nilikuwa ni mpagani, si kwamba nilikuwa sijui kanisa, si kwamba nilikuwa sijui habari ya Mungu, nilikuwa ninajua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nikiwa katika mazingira ya utumishi wangu mwaka 2014, Mungu alileta mjumbe kwangu. Mchungaji, sitamtaja jina, alikuwa anatoka mikoa ya kusini, Katavi huko, Rukwa, mitaa huko, Katavi huko. Sasa alipokuja kutoka pande za kusini, sijui ni mkoa gani, ila ni kusini huko. Alipokuja alifika kanisani kwetu na akahubiri ujumbe akasema, ondoweni mapambo ya uzuri. Aliposema ondoeni mapambo ya uzuri, wakati anaanza kuhubiri, mimi ukweli wa Mungu nilikwazika sana. Nilisikia mchungaji amenikasirisha kweli. Nilisikia ananikwaza, na yeye naona, unajua unaweza kuangalia uso wa mtu ukaelewa huyu anakwazika ama huyu anaelewa au huyu anasema maliza haraka haraka tuondoke. Wakati amenitazama uso, aliweza kusoma kwamba ni namna gani mwitikio wangu juu ya ule ujumbe aliokuwa akifundisha. Wakati nimekwazika, alichukua, kanisani kwetu kulikuwa na vistuli vidogo vidogo, akachukua kisturi, nilikuwa nimekaa mbele kama hapa, Akaweka kile kistuli mbele yangu, akaniambia ninaongea na wewe. Nasema hivi, ondoa mapambo ya uzuri. Alivyoongea vile nikajikaza, kwa sababu sasa ni mama, tuko kwenye ibada na mimi ni mama na washirika, itakuwaje? Nikanyamaza tu kimya. Ibada ilivyoisha nikamwambia mchungaji, kwa kweli sijafurahi. Na nikasema siku nyingine huyu mchungaji akija hapa kanisani, nikimuona anaingia pale kwenye geti, nitachukua mkoba wangu na mimi nitatokea upande huu. Na Mungu ananisikia, Mungu anisamehe. Sikudhani kama ninayempinga ni Mungu. Nilidhani ni mwanadamu. Nilidhani ni mtu tu kama mimi. Wakati nimejisemea yale maneno, yule mchungaji wa watu alibeba vitu vyake akaondoka. Mwaka 2015 alikuja mjumbe mwingine, alikuwa anatokea Bukoba. Alikuja akasema ondoa mapambo ya uzuri. Tena yeye akasema mapambo ya uzuri, alisoma andiko Wafalme wa Kwanza ambalo linaelezea habari ya Yezebeli. Biblia inasema alipamba, alijipodoa, akameka uso, akapaka wanja, akajitengeneza, akakaa mahali fulani, akamtazama mfalme Yehu kama anakuja. Ila akimtazama, unajua mapambo yanaleta mvuto. Mapambo yakileta mvuto, mtu aliyepaka makeup, aliyejipamba anakuwa na mvuto fulani ambao mtu akimtazama unamvutia kwenye zinaa. Yaani haumvutii kumtukuza Mungu, ila unamvuta, unamtengenezea mawazo, fikra za zinaa ndani ya ubongo. Alipohubiri vile yule mchungaji, na nilichokifanya baada ya ibada, nilirushiana naye maandiko kwamba hapana, ulichoongea mchungaji si kweli. Na unajua mimi ni mama, wakati mwingine washirika walikuwa wananitazama mimi. Ndio maana yule wa kwanza alisema ninaongea na wewe. Mimi nikisema kwamba hapana, washirika wangesema hapana, kwa sababu mimi si mama, si ndio? Mama ni kiongozi, ni nguvu ya nini, ana nafasi kubwa. Au mchungaji akikataa, akisema fundisho hili sio la Mungu, washirika hatuna namna, hatuwezi kukataa, si ndio? Tutakubali tu kwa sababu kiongozi amesema, ndiye dereva wetu. Kwa hiyo nikiwa katika mazingira hayo, huyo mchungaji wa pili tukachana. Mwaka 2016 nilikuwa nina tatizo ambalo nilikuwa nikimuomba Mungu kwa kufunga, kwa kuomba na kuomba na kuomba. Kila mtu ana kitu kwenye maisha ambacho tukisema unaomba nini mbele ya Mungu, hata akiwa amelala ameamka, hilo ni hitaji lake, ni jambo linalomsumbua. Nilikuwa na jambo ambalo lilinisumbua miaka. Nilikuwa nikiomba Mungu sana, nimefunga. Sasa 2016 alikuja mtumishi wa Mungu watatu. Alipokuja mtumishi wa Mungu watatu, ile tunaonana macho yangu na yake, tunaonana macho, akaniambia ondoa mapambo ya uzuri. Mungu anasema toa mapambo ya uzuri. Tena siku hiyo nakumbuka mtumishi wakati anakuja, nilikuwa kichwa changu kilikuwa kimesukwa majongo. Siwezi kusahau kwa sababu ni jumbe ambazo zilikuwa hazinifurahishi moyo wangu. Kwa hiyo ninakumbuka hadi siku ile nilikuwaje wakati mjumbe wa tatu amekuja. Kabla ya kuniambia ondoa mapambo ya uzuri, aliniambia hivi: ombi lako ambalo umekuwa ukimuomba Mungu kwa miaka mingi, alafu akalitaja, unaomba Mungu hivi na hivi na hivi na hivi. Nikastuka, ha, ni kweli ninaomba. Majibu yake ni haya, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Na baada ya pale ile shida iliisha mpaka leo. Sasa unajua alinipa jumbe mbili, cha kwanza niondoe mapambo ya uzuri, cha pili akanipa jibu la maombi ambayo nilikuwa naomba muda mrefu, na hakuna mwanadamu angejua kama nilikuwa naomba nilichokuwa ninaomba. Na Mungu alinipa majibu yangu siku ile. Sasa wakati aliponipa majibu huyo mtumishi wa Mungu, ilianza kunishughulisha katika akili. Nikasema, huyu ni mtu wa tatu. Hivi ninampenda Mungu kwa dhati ya moyo wangu wote. Natumikia Mungu na nilikuwa ninajua parapanda ikilia mimi ni mbinguni. Mimi ni mali ya Yesu, mimi ni wa mbinguni. Parapanda ikilia, yani jina langu liko kwenye kitabu cha uzima. Kwa ningeliishi Ukristo ile kwamba Yesu ninaye, Yesu nimehakikisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukitikia inanisaidia kwamba tuko pamoja. Amen. Amina. Sasa nilichoamua kufanya, nikasema nataka kuthibitisha kwa Mungu Kama kweli ni Mungu ambaye anawatuma hawa watu, wao wanakuja kuniambia mimi nitoe mapambo ya uzuri, ataniambia. Na kama ni wanadamu wameamua tu kunikosesha amani, kufanya moyo wangu kose furaha, kufanya labda nione mimi kumbe nadhani naenda mbinguni, kumbe siendi. Kama ni wanadamu, basi nitajua. Nilichokifanya, niliamua kufunga. Niliamua kufunga masaa 12. Nilipoacha chakula masaa 12 na nikaamua kutoka maeneo nyumbani kwangu. Mimi naishi Tegeta, kanisa liko Kunduchi. Na nikaamua kutoka nyumbani kwangu nikaenda, sisi hapa ni wa Dar es Salaam tanielewa, nikaenda Posta. Posta kuna kanisa, sikuenda kwenye kanisa hata la walokole. Nilienda Posta kwenye kanisa la Lutheran Azania Front. Nilipofika pale, zamani walikuwa wanaruhusu kila mtu anaingia ndani kuomba. Siku ile mimi nilipofika wakafunga geti. Wakasema leo haturuhusu mtu yeyote kuombea ndani, kwa mtu yeyote aliyekuja na shida na kuomba atafute mahali aombee. Tafuteni huko nje muombee. Nikasema hakuna shida, hata nikiwa kwenye mti, maadamu Mungu anasikia popote. Moyo wangu ninataka kuthibitisha, moyo wangu umejaa, nataka Yesu, nataka uniambie. Ninakutumikia miaka mingi, nimeokoka miaka mingi, sitaki kwamba niwe na kupinga wewe, nataka unithibitishie kama ni wewe unayewatuma hao wajumbe kwangu. Nilipofika, nilitoka nyumbani, nilikuwa nimevaa nguo nzuri, kwa maana nimejisitiri, niseme hivyo. Nimevaa tu nguo ambayo iko sawa. Nilikuwa nimevaa sheleni ya changa, kuna heleni za shanga, amini ya shingoni, cheni, yes, cheni ya shanga ambayo ilikuwa ina rangi nyingi. Kama unaona hii nguo yangu ina zambarau, ina blue, ina pinki, ina nini. Kwa hiyo wanawake sasa tuna match. Unaweza kufananisha na aina yote ya nguo kwa sababu ile uliovaa inakubali kila nguo. Unanielewa, wanawake tuna hiyo tabia. Yes. Kwa hiyo nikaa nimevaa na heleni zake, unaziingiza hivi, unaingiza hivi, nazo ni shanga, sio vidogo vidogo vya kubana, ni za kuingiza zikaning'inia ndefu, na kidude cha mkono kinafanana hivyo. Naongea tu kwa makusudi, utanielewa. Wakati nimevaa hivyo vitu vyangu, nimetoka nyumbani, nilipofika pale maeneo ya kanisa, niliamua kupiga magoti nje kama pale, kwa sababu tumefungiwa sasa. Kwa mmoja akawa nikuta mtu mwingine anaomba mbali kule kwenye ua, na mimi nikaamua kupiga magoti hapo nje kwa sababu ndani kumefungwa. Wakati nimepiga magoti hapo nje, nikaanza kuomba, nilimimina roho yangu yote kwa Mungu kabisa. Na yote kwa Mungu, kwa moyo wangu wote. Kaambia Mungu, wewe ni Mungu wangu, ni baba yangu, sitaki kukupinga. Hebu nithibitishie, ni wewe unayewaambia watu waje waniambie nitoe mapambo ya uzuri, ama ni wanadamu wamejitengenezea mafundisho kufanya roho yangu ikose furaha, nijione kwamba kuna mahali nimepungua, kwa hiyo sina nafasi katika uzima wa milele. Nikaomba, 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 machozi yakatiririka. Wakati nimemaliza sasa, ile mzigo moyoni mwangu umeisha, niliposema amen. Na wakati naomba nilimwambia Mungu, naomba unipe ishara, yani fanya kitu kitokee ili nielewe kwamba unayeongea ni wewe. So unajua wanadamu tunaamini mpaka tuone, tuko hivi wanadamu wengi. Sasa wakati nilipomaliza nikasema amen. Nilipofungua macho kujishika, sikuona ile cheni kwenye shingo yangu, kile kidude cha kwenye mkono hakikuweko, zile heleni ambazo zilikuwa zimezitumbukiza hivi zinaning'inia zinashanga hazikuweko. Zilikuwa wapi? Ni kana kwamba wakati ninaomba kuna mtu alikuja akanivua, akavua, halafu akakatakata vile vishanga akazirundika, halafu mimi nimepiga magoti kama hapa, akazimwaga mbali kule ambako nilikuwa nimepiga. Ningekuwa naomba nafanya hivi, ningesema labda upako ulishuka, kwa hiyo ni kama nilipata namna fulani nikaanza kujifuafua, lakini nilikuwa nimetulia, moyo wangu ninaomba maombi ya kuugua, nimeinama, ninabubujika, naomba Mungu ili Mungu anitokee ili kusudi nipate kumtii Bwana. Wakati nimeviona vile vitu vimetupa mbali pale, moyo wangu ukaingia uoga. Nikasema ukiangalia hakuna mtu, na siku hiyo walifunga kanisa, hakuna mtu kuja kuomba. Kwa hiyo uwe na hakika watu waliokuwa wanafika mlango umefungwa, wanaondoka, hamna kuomba.
Ni kwa sababu nilikuwa na kiu, ilibidi mimi nibaki pale tu mlangoni niombe, hata kwamba ni nje ya geti. Kwa hiyo sikuwa na mtu, sikuwa nimeenda na mtu. Hilo eneo hakukuwa na mtu. Aliyenivua ni nani? Aliyekatakata. Unajua shanga kwa mfano, okay, nisitolee mtu mfano sasa akajisikia vibaya. Shanga ina uzi fulani wa plastiki wanatunga, si ndio? Yes. Ikakatwa katwa katwa vikabaki vishanga vile pap, vikatupa mbali kabisa na mimi. Roho yangu ilihofu. Na baada ya hapo nikasema bila shaka huyu anayekataza ni Mungu. Nikarudi nyumbani kwangu. Nilipofika nyumbani nikamwambia mume wangu nimetoka kwenye maombi na ninaamini kabisa kwamba anayekataza mapambo ni Mungu. Kwa hiyo sivai tena heleni, sivai tena cheni, sivai tena vikuku, ninaacha. Wakati nilikuwa navyo vingi sana, vingi, nikavuta ile container drawer ambayo nilikuwa nawekea vingi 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 vingi. Nikatoa, nikaita, nilikuwa ninakaa na binti yangu na majirani walikuwa na mabinti zao, wakaja wabinti watatu, wabinti yangu wanakuwa watatu pamoja na wakwangu. Nikawaambia kwamba sitatumia tena hivi vitu kwa sababu Mungu anakataza, havitaki. Wakati nimewaambia, wale walivitazama na wakaanza kuchukua. Kuna vitu wengine walichukua eleni, wengine walichukua cheni, kila mtu alichagua alichoona na kipenda. Baada ya kuchukua vile vitu wakaondoka, vile vibaya walivyoviacha, nilitoka nje ya nyumba yangu nikachimba shimo na nikafukia. Baada ya kufukia, kuna kitu kikatokea. Nilipata ugonjwa, nilianza kuumwa masikio sana. Nilikuwa naumwa masikio, mwanamke ambaye haujatoboa sikio, ukavaa heleni ya kubana yenye nafasi ndogo ambayo inabana mpaka mishipa ya kichwa, inadunda, kichwa kinauma, masikio yanauma, yanauma sana. Lakini kijiangalia unatamani ni kwamba nivue hii heleni, inanichosha, inanibana, lakini kweli sijavaa. Nikifanya hivi sijavaa, ukimeza panado haiwezi kusikia, nimeomba haiwezi kusikia. Nikakaa tu pale. Wakati nimekaa na maumivu ya masikio, siku moja baada ya kupita miaka miwili, ninaumwa masikio kila siku. Nimeomba, tukisema umwambie daktari ninaumwa hivi, hata hakuelewi kwamba mimi sijawahi kuona usikio unaumwa masikio yetu unabanwa kama umevaa heleni inayobana sana. Kwa hiyo mishipa inadunda hivi kwamba hata ukimeza dawa ya maumivu, maumivu yako tu pale. Sasa wakati siku moja nilikuwa kanisani kwangu ninaongoza maombi asubuhi. Wakati ninaongoza maombi asubuhi, nikasikia andiko hili. Fungua Habakuki 3, Habakuki 2:15. Ukipata haraka unasoma Habakuki sura ya 2 mstari wa 15. Tukisoma haraka kwa sababu ni mwanzo tu, itakuwa ni vizuri. Habakuki 2:15, mtu anisomee. Karibu.
Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe apimaye sumu yako na kumlevya pia.
Rudia tena, hujasoma vizuri, simama ikusudi yule kule asikie.
Amina, nitasoma Habakuki 2:15. Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia, ili kutazama uchi wao.
Ndio. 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 Ishia tu hapo. Anasema ole wake ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu ukampa jirani yako. Mtu akishalewa, anasema kutazama uchi wao, kutazama aibu. Aibu kubwa kuliko zote ni kwenda kuzimu ya moto. Kwenda kuzimu ya moto ni mtu aliyeaibika na kulaaniwa. Wakati nimesikia hiyo maandiko, ole wake ampaye jirani yake kileo, nikasema hapana, hii sauti Mungu aongei na mimi. Najua huyu anayeongea ni Mungu kwa sababu nilishazoea kumsikia. Kwa najua huyu anayeongea ni Mungu, lakini hapana, hili andiko mimi halinihusu. Mimi sijampa mtu kileo, mimi sijampa mtu pombe, mimi nimeokoka. Yaani kama nilishai kumpa mtu hela akanywa huko, basi mimi sijui, ila sio kwamba nichukue nimpe mtu pombe. Wakati nimesema hiyo nikasikia tena, ole wake ampaye jirani yake kileo. Nami nilichofanya nikasimama, nikaliambia kanisa, Nikasoma andiko nikasema yamkini kuna mtu anampa mtu kitu kisichofaa. Kwa hiyo nilifafanusha kama ambavyo nilifafanua vile Mungu vile nilivyofafanua. Kwa hiyo washirika wote ndani ya kanisa, kila mtu tukapiga magoti kwenda mbele ya Mungu kujitathmini, mimi nampa mtu kileo kwa namna gani? Wakati tu kila mtu anapiga magoti anaomba, na mimi nikapiga magoti nikaanza kuomba Mungu. Wakati naanza tu ile kuomba, ile sauti ikarudi, ole wake ampaye jirani yake kileo. Nikajisemea si mimi. Sauti ikasema ninaongea na wewe. Nikasema mimi Dorine, mimi nimempa mtu pombe. Nikasema mimi sijawahi kumpa mtu pombe. Sauti ikarudia tena, kwa nini unampa, kwa nini umempa mtu sumu? Nikasema tena, yani imeshatoka kwenye pombe imekuwa tena sumu. Nikasema mimi, ina maana mimi ni muuaji, kwa sababu mtu anayempa sumu mwenzie ni muuaji, sio? Sumu si chakula, sumu ni kitu cha kuua. Nikasema ina maana mimi ni muuaji. Wakati naendelea kujiuliza, Roho Mtakatifu akasema ninaongea na wewe. Wakati anazidi kusisitiza kwa sauti, naongea na wewe, picha pop, nikajikuta mbele yangu imetokea kama imetokea picha, si niseme tu utanielewa. Kile kitendo najiona huyo, naingia chumbani kwangu, nachukua ile drawer naivuta, nawaita wasichana wangu mezani sebuleni, nawaambia watoto wangu mimi situmii tena hivi, kwa hiyo Mungu anakataza. Wao wakachukua, naona wanavyochukua, kila mtu anachukua anachukua anachukua. Alafu Roho Mtakatifu akasema, kile nilichokwambia wewe ni kibaya, kwa nini ukampa mwingine? Kile nilichokwambia wewe kitakuua, kwa nini ukampa mwingine? Kwa nini nilifanya kuwapa zile heleni na cheni wale watoto wangu? Je, mimi nipate uzima wa milele na wao waangamie? Mungu akasema, je, wewe ni mtoto wangu na wale si watoto wangu? Yaani wewe ni bora kuliko wale. Kwa sababu unapokataa kwangu sumu nikakupa wewe, maana yake wewe unastahili kufa, si ndio? Ndio maana yake. Nilichokifanya, nilianza kuomba toba kwa Mungu, nilitubu, nikatubu, nikatubu sana. Baada ya kutubu, baadaye moyo wangu ukaingia amani, nikajua Mungu amenisamehe. Nilipomaliza kutubu, ile nasema amina, kuna kitu kilifanya kwenye masikio yangu. Nilifungua macho na shangaa, ugonjwa wa masikio ndipo ulipona siku ile, baada ya kuwa nimeumwa miaka miwili. Bwana asifiwe. Ndipo nilipojua masikio niliyokuwa ninaumwa yalikuwa ni masikio nilikuwa ninaadhibiwa. Yaani ni Mungu alikuwa ananiadhibu kwa kile kitendo nilifanya, si kwamba ilikuwa ni ugonjwa wa kawaida wa kunywa panado, wa kunywa na dawa nyingine nikapona. Bwana asifiwe. Baada ya hapo nikaacha hivyo, nimeacha heleni cheni nikaacha. Baadaye Mungu akaniambia niache kusuka rasta, nikaacha kuvaa wigi, acha, nikaacha. Nakwambia rasta ni nyoka. Bwana asifiwe. Sina muda mrefu wa kushuhudia, lakini rasta ni nyoka kabisa kabisa. Rasta ni nyoka. Tuendelee. Lakini nikaacha rasta, nikaacha wigi, nikaacha weaving, nikaanza kusuka nywele za kwangu. Nasuka kabisa nywele. Nitaweza kuunganisha pia na maneno mengine ambayo Mungu alinipa. Niliuliza, kuna swali watu waliniuliza, mimi nikarudi tena kuuliza tarehe 20 mwezi wa 9 juzi tu hapa. Kuna maono Mungu alisema na mimi pia ili kuendelea kutuimarisha. Sasa wakati nimeacha, nimebakia kusuka, Mungu akanikataza kusuka kabisa. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu akanikataza kabisa. Na tarehe 20 mwezi wa 9 wakati nimerudi kuuliza, kwa sababu watu waliniuliza sana, wakaniuliza ni kweli nacho nijibu ni ndio, Mungu anakataza kusuka, lakini karudi tena kwa Mungu kuuliza. Nilipouliza jibu alilonijibu nikaogopa tena. Bwana asifiwe. Sasa nikiwa nimeacha, Mungu aliniambia funika kichwa, usije mbele yangu na kichwa wazi. Kichwa cha mwanamke ni utukufu kwa mwanaume, si utukufu kwa Kristo. Bwana asifiwe. Kwa mbele ya Mungu naenda nimefunika kichwa. Anasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 13, anasema je, Ni haki, inapendeza mwanamke amuombe Mungu bila kufunika kichwa? Kama kuna kiulizo, maana yake jibu lake ni hapana. Haipendezi mwanamke amuombe Muumba wake bila kufunika kichwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaniambia funika kichwa, nikaanza kufunika kichwa. Niende sasa kwenye ushuhuda. Imenitokea nini? Tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu 2012 usiku, wakati tumemaliza majukumu ya kifamilia, kila mtu tunaenda kutawanyika kupumzika, na mimi nilipofika chumbani kwangu kupumzika, ghafla niliona mtu aliingia mtu chumbani kwangu. Niseme mfano wa mwanadamu, niseme hivyo kwa sababu alijitambulisha kama Mungu. Bwana asifiwe. Niliona mtu ghafla ametokea chumbani kwangu, na alipofika akasimama akajitambulisha, nimfahamu kwamba yeye ni nani na anataka nini. Akajitambulisha. Alipojitambulisha akaniambia, ninataka kushuka na wewe kuzimu. Na mimi nikamjibu, nikamwambia hivi, mimi siwezi kushuka na wewe kuzimu kwa sababu nimesoma Biblia ikieleza habari ya kuzimu, kisoma Lazaro na yule tajiri, anasema alikuwa yuko kwenye moto, koo limekauka hivyo. Kwa hiyo mahali penye moto obvious sio mahali pazuri, mahali pa mateso. Biblia inasema kuzimu kuna mafunza, yaani ukisikia sio mahali pazuri. Nikasema nimesikia na shuhuda za watu mbalimbali wakieleza habari ya kuzimu, kwa kweli siko tayari kushuka kuzimu. Nilipomjibu hivyo, aliongea kwa mara ya pili, akasema lazima nishuke na wewe kuzimu. Sauti yake alitoa ilikuwa ni sauti imara sana, sauti imara haiwezi kufananishwa ni mwanadamu, hata uigize uongee kama vile haiwezekani. Ilikuwa ni sauti imara sana. Sauti yake aliyoongea kwa mara ya pili, lazima nishuke na wewe kuzimu. Niliona ni kama damu yangu ina masikio, kama damu yangu ina masikio, mifupa yangu ina masikio, nyama yangu sauti, mifupa ilisikia ile sauti. Iliwezekanaje mimi sijui. Damu yangu ilikuwa inasikia ile sauti, mwili wangu wote ulikuwa unasikia ile sauti. Wakati amerudia hiyo, lazima nishuke na wewe kuzimu, katika ile hali ya kutetemeka, sauti ambayo mwanadamu yoyote hawezi kuigiza, hakuna mwanadamu mwenye sauti hiyo. Nilijikuta kufumba na kufumbua, tumeanza kushuka. Tulikuwa tunashuka, mfano ningesema kama watu ambao wanapanda lifti. Ukiwa kwenye lifti, si unashuka unaenda tu hivi hivyo, yaani miguu yako hautembei. Ehe. Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo, na tulishuka, tulikuwa tunashuka eneo fulani kwenye kuta. Tulipita eneo lenye kuta na kulikuwa ni giza totoro, totoro. Kuzimu ni giza totoro. Yaani ukifumba macho na ukifumbua ni sawa sawa. Ukifumba hivi ni sawa sawa. Fikiria uko kwenye mateso alafu uko kwenye giza. Unajua ukiteseka afu labda kuna mwangu unamuona na mwenzio hivi unamuona hivi, labda unaona pepo linakuja lile nifanye labda niegeshe hivi nifanyaje? Lakini unateswa kwenye moto, lakini tena ni kweusi totoro. Nuru hii tunayoiona ni upendo wa Mungu. Kijani hiki tunachokiona ni upendo wa Mungu. Kuzimu hakuna green, kuzimu hakuna mwanga. Tulishuka kupitia kuta na mikono yangu niliweza kugusa zile kuta. Ni yeye aliruhusu, alitengeneza aina fulani ya mwanga. Yaani alifanyisha mwanga ambao niliweza kuona rangi ya yale mawe. Ningesema tu kwa lugha rahisi ni rangi mawe yaliyoungua. Kwa sababu chini kuna moto, yameungua na huko tunapoenda kuna moto. Kwa hiyo zile kuta zilikuwa ni imara sana. Hata kama tungesema haziwezi kubomolewa, niseme hivi, imara sana. Wakati tumeshuka, tuliposhuka yule mtu alikuwa haongei na mimi, hakuwa anasema kitu. Wakati tunashuka chini, miguu yangu miwili ilipokanyaga kwenye ile ardhi, yaani tuseme ni kama ndo lifti imefika pale chini tukatua pa. Nilichokiona sikuwahi kufikiria. Sikuwahi kudhani kama Mungu tunayesema ni Mungu wa rehema, tunasema ni Mungu wa upendo, tunasema ni Mungu wa huruma, Bwana asifiwe. Ana upande ambao mwanadamu hautafikiria. Kile ambacho wanadamu tunadhani hakiwezekani, kuzimu kinawezekana. Miguu yangu ilipotua hivi pa, nilipofungua macho yangu, cha kwanza nilikutana na mapepo yana sura mbaya, elewa tu hivyo, sura ambazo huwezi kuzielezea. Mikucha yake ilikuwa ni mirefu sana. Mapepo yana kila silaha, kila silaha kwa ajili ya kutesea wanadamu. Yale mapepo, wakati nimefika pale, mapepo yalianza ile kusema, yanaongea, yanasema, tunaona wewe ni mgeni, kwa sababu ile paniki nilionayo ni kama kukimbia, nataka kukimbia lakini huwezi kukimbia. Unataka ufumbe macho usione, lakini kuna nguvu utaangalia tu, lazima tuone. Wakati katika hali ya mapepo ananiambia, tunaona wewe ni mgeni mpya unaingia, tunaona mgeni, yanasogea hivi kusudi anikamate. Yule aliyekuwa pamoja nami aliambia, huyu yuko na mimi, mwacheni. Alipoongea hiyo sauti yakaonyesha heshima, pap, yakatoka yakaendelea na shughuli ambazo alikuwa anatesa wanadamu wengine. Wakati yametoka yale mapepo, macho yangu nikainua kutazama kuzimu, kuna watu wengi sana, utitiri wa mwanadamu, utitiri wa watu. Bwana asifiwe. Labda niseme ukweli huu, mapambo hayajawahi kuingia mbinguni. Utajua kwa nini Wakristo wengi wako kuzimu. Hayajawahi kuingia mbinguni na hayatokaa yaingie mbinguni. Bwana asifiwe. Ndio maana walokole wengi wanaenda kuzimu. Wamama wazuri waombaji, roho yangu inaniuma. Na wakati naomba na wamama wengi ni waombaji, wamama wengi ni wakarimu, wanajitoa, wamama wengi wanakaribisha wageni, wamama wengi wanapita kushuhudia, wamama wengi ataficha sukari, ana sukari kilo moja atachukua robo, anasema mama mwenzangu ana shida nikampe. Lakini je, dhiki yetu tunayofanya itakuwa ni ya bure? Kuna watu wengi kuliko tunavyodhani. Na Biblia inasema kuzimu inajitanua. Kwa hiyo mtu aseme kuzimu itajaa sasa, haitajaa, inajitanua, inajitanua na kujitanua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Wakati nimefika miguu yangu sasa imetua kwenye ile ardhi. Jamani, kuzimu kumelaaniwa. Alichokilaani Mungu kimelaaniwa. Ni hakuna aliyeniambia inua mikono yako juu. Niliinua mikono yangu juu hivi. Niliinua mikono yangu juu, nikaanza kutembea. Hata ninapoelekea sasa natembea tu. Nilikuwa ninatembea hivi, niliita kwa nguvu zangu zote mpaka nikasema kumbe mwanadamu ana sauti kubwa namna hii. Yaani unajua kanisani kusema ingia Mungu, Yesu naweza, sauti haitoki. Kuna mahali sauti inatoka. Watu wanapiga kelele kelele, hakuna mwenye furaha, hakuna mwenye furaha kama Biblia inasema mchana na usiku. Niliinua mikono yangu miwili juu, nikasema, nikaita Yesu, nikasema dhambi zangu zote leo naacha. Hayo ndio maneno nilikuwa nasema. Dhambi, naongea huku ninatembea, dhambi zangu zote leo naacha, na kuomba unitoe mahali hapa. Naomba unitoe mahali hapa. Moyo wangu nilikuwa nimekata tamaa 100%. 100% nilikuwa nimekata tamaa. Nilikuwa naona yani ni kama maisha niliyoishi hapa duniani ni kitu cha kufikirika. Ni kama duniani nilizaliwa alafu nikaona jua, afsa hiyo hiyo nikalala nikaondoka. Yaani hata kama miaka 80 nimeishi, miaka 90, miaka 100, lakini ni kama nilikuwa ninapita. Kama Biblia inavyosema duniani tunapita. Nilijiona ni kama duniani maisha ni ya kufikirika. Sasa yale ndiyo maisha. Pale ndio unaanza maisha mapya katika ulimwengu mwingine, maisha yasiyokoma, maisha ya milele. Niliinua macho yangu juu. Eneo la kwanza ni macho yangu yaliyogonga papu. Nasema niliona mtoto kuzimu. Mtoto kuzimu. Bwana asifiwe. Utasema Mungu anahukumu watoto. Anahukumu watoto. Okay, labda niseme tuna familia za Kiafrika na watu wengine, tuna vitoto vina miaka 2 vichawi, si viko? Hicho kitoto kikifa unadhani kinaenda mbinguni? Uchawi mbinguni unaenda kutafuta wapi? Tuna watoto ambao ndio maana Biblia inasema, Mungu alisema sitamficha Abrahamu kile ambacho sitamficha ni Abrahamu, sio kile ambacho nataka kufanya, kwa sababu najua atawaamuru watoto wake Mimi mtoto kumcha Mungu ni amri, sio ombi. Bwana asifiwe. Natakiwa mtoto wangu amri nimuamrishe, nimshurutishe amfahamu Mungu wangu. Anasema atawaamuru watoto wake waniche mimi. Sasa tuna watoto ambao, tuna kizazi ambacho hata sisi tuliokoka utakuta sura ya mtoto na sura ya mzazi haifanani kabisa. Alivyo kuhani sivyo alivyo mtoto wa kuhani. Watoto tukiwaachiliza wakifa katika uovu wao, Mungu atawahukumu. Anaweza akawa na miaka 2 alafu akawa ana tabia yuko na ametengenezewa maisha fulani ya kikahaba. Huyo mtoto afika miaka 5, miaka 6, miaka baadaye maisha yake hayatakuwa katika mkondo wa Mungu. Ataenda njia nyingine tu, kwa sababu msingi aliyojengewa si wa kiungu. Bwana asifiwe. Kuna mambo Mungu anayochukia. Mavazi. Niko tu kwa watoto. Mavazi. Kuna mavazi ambayo hatutakiwi kuvaa watoto wa Mungu. Mfano, mchungaji alikuwa anasema suruali. Mungu sio vizuri, haitakiwi mtoto pia asivae suruali. Bwana asifiwe. Utakuta mtoto amevaa kapedo na amevaa kisuruali au nguo yake imemruka, anasema hii nguo siwezi kuigawa, ataongezeka chini na kasuruali. Hapana, huo sio uvaaji wa kiungu. Bwana asifiwe. Jamani, nataka kusema hivi, watoto wa mama mdogo, yubisha kidogo, sirekodi. Watoto wa mama mdogo, hawa wenzetu watoto wa Uislamu, tunawakuta kitoto hakijui hata kuongea, kimebebwa mgongoni, kimevalishwa gauni refu, mtakuwa ni mashahidi. Amevaa gauni refu ya adabu, alafu amevaa mpaka hijabu, si ndio? Ile hijabu ni vazi la sherehe, ni vazi la ibada kwa miungu yao, si ndio? Wametakuta watoto leo ni Idi, angalia kama mtoto amevaa top, amevaa na tight, unapita unaweza kuona anaenda kusherehekea Idi, sijui kama wapo. Lakini wale ambao wamejidhabihu kwenye imani ya Mungu wao, utakuta mtoto amevaa vizuri, amevaa mishono magauni marefu, wamevaa vizuri. Biblia inasema haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo. Sisi Wakristo tunashindwa nini? Mtoto wa Mkristo anaweza akatembea kitovu kiko nje, utakuta mzazi wake ni Mkristo. Mtoto wa Mkristo anaweza akavaa kanguo kako humu, anasema huyu ni mtoto mdogo. Hapana, Biblia inasema kwamba tusiwafanye watoto wetu kuwa makahaba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kuna mambo Mungu anachukizwa nayo sana sana. Labda tusome andiko moja, kitabu cha Ezekieli. Ezekiel sura ya 9. Mtu asome mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Ukisoma haraka ni vizuri. Tuna mambo mengi ya kuongea pia.
Ezekieli sura ya 9 mstari
Wa 4 mpaka wa 6.
Na unasema, Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukautie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo
ndio, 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 pita katika Yerusalemu ukatie alama katika vipaji hapa, ukagonge vipaji, ukawagonge kina nani?
Yes.
Watu wanaougua kwa ajili ya jina langu. Endelea.
Yote yanayofanyika kati yenu, kati yake. 5. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkampige, jicho lenu lisiachilie wala msione huruma.
Ndio, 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 mkapige, ndio, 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 msiachilie, hakuna kuona huruma. Mstari wa 6, uweni kina nani? Angalia watu Mungu anaosema wauawe.
Waueni Waueni kabisa mzee na kijana na msichana
Waueni kabisa nani? Mmoja mzee, waueni mzee, waueni vijana, waueni wasichana, waueni watoto wachanga, waueni, anasema na wanawake, lakini msimkaribie mtu yoyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu, anzeni katika kanisa langu. Bwana asifiwe. Anatoa maagizo, anasema nenda katie alama watu wote ambao wanaugua kwa ajili ya jina langu. Tafuta katika mji huu, tafuta katika kanisa, katikati ya watu wanaoliita jina langu, wale ambao wanaugua kwa ajili ya jina langu, wale walio wangu kweli kweli, kawabandike alama, kagonge mihuri kwenye paji zao za uso. Wakapita wagonga mihuri, tap tap, wakagonga. Hapa akasema nyinyi wa pili piteni, mkipita kila ambaye hana alama kwenye paji ya uso mkaue. Anasema mkimkuta mzee hana alama ua, mkimkuta mama hana alama ua, mkimkuta kijana hana alama ua, mkimkuta mtoto ua. Tena anasema kaueni hata watoto wachanga. Bwana asifiwe. Ukiangalia reference ya hii andiko utalikuta kwenye kitabu cha Ufunuo anaposema wale ambao majina yao hayajaandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Bwana asifiwe. Tuna wajibu sana wa kuwatazama watoto kama watu tuliokoka. Vinginevyo Biblia inasema kitabu cha Maombolezo, wanawake wenye huruma huwatokosa watoto wao kwa mikono yao wenyewe. Takutafuta hilo andiko liko kitabu cha Maombolezo. Wanawake wenye huruma huwatokosa watoto wao kwa mikono yao wenyewe. Na pale anasema kwamba mtoto asinyime fimbo, ukimchapa utaiokoa nafsi yake na kuzimu. Maana yake Mungu anataka kutuambia tukiwaachilizia watoto wetu wasiende katika njia ya Bwana, hakika nikwambia kuzimu wataenda. Mungu atusaidie sana. Mtoto alikuwa kwenye moto mkubwa. Ni kama tukichukua ndoo ya maji tuchukue jiwe tulidumbukize ndani lizame tu. Chini moto, juu moto, umebaki hapa katikati. Ukiinua mikono haifiki juu upate hewa. Ni kwamba ni moto, ni moto, ni moto. Kulikuwa na pepo kubwa, mapepo yana maumbile ya kila aina pale kwa mtoto. Tukatoka hapo, yule mtu alikuwa tu kimya. Anafika eneo anajikuta macho yangu sitaki kuona, lakini hakuna namna unaweza kufumba, unaona tu. Tukaenda mbele kidogo, nilikuta mwanamke. Nilivyoinua macho mbele yangu nilimwona mwanamke alikuwa amekalishwa kwenye kitu, lakini nilikuwa ni mtu mwenye hofu, kwa hiyo mimi sikuchungulia amekaa wapi, ila niliona anachotendewa. Ila alikuwa amekalishwa kwenye kitu. Yule mwanamke alinamisha shingo yake hivi. Alipoinamisha shingo yake hivi, kulia kwake kulikuwa na pepo kubwa, kushoto kwake kulikuwa na pepo kubwa. Yule pepo alichukua kisu, ningesema labda jambia kubwa kubwa sana, alichoma ile shingo ya mwanamke, kisu kile kikatokeza huko, damu iliyobubujika. Unaweza sema mtu ameloa damu. Chapa chapa, kilio na maumivu huwezi kufikiria. Nikiwa katika mazingira tukaenda tena mbele kidogo, niliona watu wengine wakiwa wameinua mikono hivi juu, niliona watu wakiwa wamekatwa katwa, wamefungwa mamifuko wamekatwa katwa. Watu wanalia kuliko tunavyodhania, kwa sauti zao zote walizoumbiwa na Mungu, mpaka 100% chembe analia, machozi walishayatoaga hayapo tena, zimebaki tu ni sauti zinazoomboleza na kilio. Tukaenda mbele kidogo, yule mtu akasimama na mimi nikasimama. Akasema nataka twende kwenye jukwaa la maonyesho. Nikasema kuzimu kuna mahali ni jukwaa la maonyesho? Sasa nikijiuliza, alikuwa hajibu. Mimi akiongea anakuelekea na mimi nafuata. Akaanza kwenda na mimi nikaanza kwenda. Wakati tunaenda, nilipoinua macho yangu kutazama mbele, niliona mapepo mengi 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 mengi. Mfano rahisi kwa kibinadamu kunielewa, mfano tukisema pale uwanja wa mpira wanapokaa vile wanazunguka kiwanja, halafu kuna mpira unachezwa pale katikati, wote wanatazama pale. Kwa mapepo yalikuwa hivyo. Kulikuwa na kitu mfano wa jukwaa, lakini jukwaa lilikuwa limeundwa na moto.
Sio kwamba ni jukwaa utafika kama labda hapa hivi palivyo, ilikuwa pameinuliwa, pameinuka ili kusudi watu wapate kuona, pameinuliwa hivi, lakini ni moto, moto uliounda kama jukwaa, kama stage. Nilipoinua macho kutazama, katikati ya ule moto nilimuona mwanadamu. Hakuna eneo nililia kama hilo. Roho yangu iliniuma sana. Nilimuona mwanadamu, nikajifikiria na mimi mbona nimeishi duniani? Na mimi nilizaliwa kama alivyozaliwa, nimetembea kama alivyotembea, nimefanya biashara kama anavyofanya, nimesoma, amesoma, labda alisoma kama nilivyosoma, labda amezaa kama nilivyozaa, labda alihudumu kama nilivyohudumu. Nikajifikiria akiwa katikati ya ule moto, aliinuka pepo mmoja akaingia. Mapepo ya unguzi na moto saa yao bado. Akiingia kwenye moto yeye anapita tu, haungui. Aliingia pepo katikati ya ule moto na akamkamata yule mtu. Alipomkamata, kwa lugha rahisi ningesema mfano unavyochukua kuku ukasema nataka nimgawe katikati awe vipande viwili, yule pepo ndicho alichomfanyia yule mtu. Alimkata hivi, akakata atoke vipande viwili. Kuzimu hakuna kufa. Kilio na machozi na maumivu alotoa yule mtu, mapepo yalishangilia. Ni kama duniani tungesema wamefunga goli, kwamba goli limefungwa. Mapepo yakashangilia sana. Roho yangu iliniuma sana. Nikasema mwanadamu aliyeishi duniani kama mimi, yamkini ni mlokole huyu, yamkini ni Mkristo, amefanya nini kutendewa haya? Haya ndio maisha yake, yatakuwa ni maisha ya milele. Yaani ile vile unavyofikiri kama sasa ndo duniani, nikasema nakufa, pumzi ya mwisho inaishia, nikapumzike, mwili unajiumba upya, halafu zoezi linaanza tena. Vile unavyofikiri kama pumzi ya mwisho inakatika, mwili unajiumba tena upya. Bwana asifiwe. Mungu atuhurumie sana. Mungu atusaidie. Biblia inasema kitabu cha Waebrania, tunakufa mara moja. Mwanadamu amewekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Tungelikuwa tunakufa mara mbili, ningesema nikifa safari ya mara ya kwanza, nitakachokiona nikirudi na kuja kurekebisha makosa. Halafu nikifa mara ya pili nitaenda sasa nimekamilika. Bahati mbaya tunakufa mara moja. Ukifa umekufa. Ukifa umekufa, nikifa nimekufa. Ulichokikuta ndicho ulichokikuta. Itakuwa ni sehemu yako, kama ni uzima au kama ni adhabu, hukumu ya milele, patakuwa ni hapo. Hebu jaribu kufikiria, tunapika jikoni, unaweza kuchukua kidole chako, moto huwa duniani ukaweka kidole hata sekunde moja kikae tu pale sha. Ni nani anaweza? Hakuna mwanadamu anaweza. Mvuke tu ulikuwa unapika ukafunua sufuria kwa nguvu, mvuke ukikukaribia unakimbia haraka haraka kwenye baridi, kwa sababu mvuke tu unaumiza. Mwanadamu anaweza kuishi ndani ya moto? Hakuna mwanadamu anaweza kuishi ndani ya moto akastahimili. Tulipotoka hapo tukaanza kutembea tena kuelekea mahali. Wakati tunatembea kuelekea mahali ambako mimi nikajisemea yamkini hapa ni lango la kuingilia. Mimi nilijisemea. Kwa nini nilijisemea vile? Niliona watu wanaokuja, utitiri wa watu wanaomiminika kuja kuzimu, wanaingilia pale, wote wanaingia pale. Akili yangu ikanisemea, aha, hapa pajita kwa ndo lango la kuzimu pa kuingilia. Wakati watu wanaingia pale, tulipofika pale ambapo mimi nilisema lango la kuingilia, waliingia watu ambao katika roho, unajua unaweza kuhesabu chochote. Katika roho niliona walikuwa kama 25. Walikuwa 25 na mimi nilijisemea hawa ni wanakwaya hawa bila shaka. Kwa nini? Kwa sababu waliingia wakiwa na sare. Nadhani Mungu alitaka tu waingie vile na sare ili nione namna ambavyo wanakwaya wetu wanaweza kudhani kama wana sehemu katika uzima wasipoacha mapambo ya uzuri katika huduma yao ya kuimba haitawapa uzima wa milele. Dhiki yao katika Kristo itakuwa ni ya bure. Wakati wameingia walikuwa wamevaa chini nyeusi, juu walikuwa wamevaa zambarau wote. Na akili yangu ikajisemea hivi, kufa kwa ugonjwa watu wote namna hii haiwezekani. Bila shaka huko duniani kuna ajali imetokea, hawa watakuwa wamekufa kwa ajali, haiwezekani wote waingie hapa kwa mkupuo. Nikasema tu Ina maana kazi yao ya kumwimbia Mungu haikuwa ikiwapa uzima wa milele. Nilipoinua macho yangu kuwatazama, wanaume walikuwa wamenyoa denge, wengine siku hizi wananyoa hivi, wanakata, wengine wanaweka mpaka wei hivyo. Wanaume wengine wananyanyua vyuma, wananyanyua vyuma kutengeneza shape, wanasema wanatengeneza bode, wananyanyua vyuma, hayo ni mapambo. Anajitengeneza ili kusudi atengeneze mvuto fulani kwa watu ambao anawakusudia. Wengine walikuwa hivyo katika mionekano mbalimbali. Wanawake walikuwa na mawigi na eleni na makeup na cheni na midomo imepakwa na mapambo ya kila aina. Wanawake walikuwa hivyo. Wakati wameingia wale wanakwaya, yule mtu akasimama na ndipo alipoanza kuongea. Alisema, nataka nikuambie vile ambavyo watu ambao watakufa wakiwa hawajaacha vyombo vya uzuri. Twende kitabu cha Kutoka sura 33. Kitabu cha Kutoka sura ya 33. Biblia inatambua uwepo wa vyombo vya uzuri au ni maneno tu ya kwangu? Kutoka sura 33 tunaweza kusoma mstari wa kwanza mpaka wa sita haraka, au nisome haraka tafadhali.
Mstari wa kwanza mpaka wa sita unasema, Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahim na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitafukuza Makanani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikie nchi imiminikiayo maziwa na asali, kwa maana mimi nitakwenda kati yenu, kwa sababu
Ndiyo. Ndiyo. Rudia tafadhali, soma vizuri.
waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi nitakwenda kati yenu.
Ndiyo. Rudia tena, rudia tena, soma vizuri.
Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi nitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
Asante, Mungu akubariki. Tusome wote huo mstari. Waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu. Alafu anaweka koma, anatoa sababu kwa nini sitakwenda na nyinyi. Walitoka Kanaani wakiwa na Mungu, wakiwa na Musa kama kiongozi wao, si ndio? Si ndio jamani? Wametoka wakafika mahali kwenye jangwa, wakati Musa akapanda kwenda kuchukua amri za Mungu, akapanda mlimani huku chini wakatengeneza, wakavua eleni na cheni na nini, mapambo waliyatoa Misri. Bwana asifiwe. Mapambo waliyatoa Misri ndo waliotembea nayo wakafika jangwani, wakampa Haruni akafinyanga, akatengeneza yule ndama. Alipotengeneza yule ndama, Mungu akakasirika. Sura 32. Sura 33 Mungu anatokea anamwambia Musa, sasa ondokeni mahali hapa, anzeni safari kuendelea kwenda kwenye nchi ambayo niliahidi kwamba nitawapa. Anasema lakini nitapeleka malaika aende pamoja na ninyi. Yaani safari yangu mimi na ninyi nakomea hapa, sitaendelea kwenda na ninyi Kanaani, naishia uhusiano wangu mimi na ninyi wa kuwapeleka kwenda na ninyi katika njia unaishia hapa. Lakini nitakachofanya, kwa sababu nilishaahidi, kwa sababu ya haki ya Ibrahimu, kwa sababu ya haki ya Isaka na Yakobo, napeleka malaika, nawapa malaika muende naye, mimi sitaenda. Alafu tusome sababu, tusome wote sasa sababu. Anasema kwa sababu. Endelea hapo.
Kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu,
Ninyi ni watu wenye shingo ngumu,
nisiwaangamize ninyi katika njia.
ili nisiwaangamize, bora mwende wenyewe na malaika. Mkienda na mimi nawaua.
Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri.
Waliposikia kwamba Mungu amesema haendi pamoja nasi, wakaanza kuomboleza, hakuna mtu aliyejipamba. Endelea.
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja,
Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, sio siku wala saa, dakika moja nitawaangamiza.
nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri,
Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili mpate kuangalia kile nitakachowatendea.
ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlima wa Horebu na mbele.
Ndiyo, ndiyo. Horebu na mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Asema yule mtu akaanza kuongea, akasema ngoja nikwambie, akasema nataka nikwambie watu ambao watakufa duniani wakiwa hawajaacha mapambo, vyombo vya uzuri. Hapa nimesoma Biblia kuthibitisha vyombo vya uzuri Mungu anavikataa. Israeli walikuwa wanavaa, walitoa wapi? Walitoka Misri. Yakobo alitoka kwao, Yakobo alitoka Kanaani, wakaenda Misri kwa sababu ya njaa, si ndio? Walienda Misri uhamishoni kwa sababu ya njaa. Walipofika Misri wakaishi na Wamisri, wakazaa na wakaishi, wakafuga na ng'ombe. Siku ya kuondoka walikuwa tayari wana tamaduni za Wamisri, wakawa wametoka na vyombo vya uzuri. Walikuwa wanaondoka wanaenda Kanaani, wamepata hivyo vyombo, si Mungu aliwapa, ni Misri walivitoa. Anasema ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nitaenda na ninyi kati yenu hata dakika moja. Nataka tupate picha ya Mungu ambaye tunataka kuishi naye milele. Nataka tupate picha aina ya Mungu ambaye tunatafuta kwenda kuishi kwake milele. Anasema akikaa katikati ya watu, katikati ya Israeli dakika moja atawaua. Ni Mungu anayechukia dhambi kwa kiwango gani? Nataka tupate picha aina ya Mungu ambaye tunamwabudu. Hana urafiki na dhambi. Yoyote aliyeibeba dhambi, hata kama ametukuka kwa wanadamu, hata kama dunia inasema baba mtakatifu, baba askofu, baba mchungaji, baba nani, baba, hata kama dunia ina majina yake, kilichotukuka kwa wanadamu chaweza kuwa chukizo kwa Mungu, kama maandiko yasemavyo. Haleluya. Alianza kuongea mapambo yote yote unayoyajua. Akaongea heleni, akaongea cheni, akaongelea, akaenda kwenye uso makeup, akaongelea wanja au midomo ili zile tunapaka, akarudi kwenye kichwa. Kusuka ni pambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tarehe 20 mwezi wa 9 ndipo Bwana Yesu alionyesha maono. Kama kutakuwa na muda nitakwambia, lakini katika maono kuna eneo ambalo, wakati kuna eneo ambalo alitokea na akaongea, sauti yake ilikuwa ni kama radi, akasema kusuka ni pambo. Na aliongea, ni mtu mwenye hasira, aliongea akiwa katika hasira, na aliongea mkono wake aliinua ukawa ni kama winchi. Nilishangaa sana. Unajua wanadamu wote tunaogopa shetani, kwamba yaani tunaogopa shetani. Nikwambie kama Biblia inavyosema, Yesu alisema nitawaonya mtakayemwogopa. Anayetakiwa kuogopwa ni Mungu. Ana uwezo wa kuwashusha watu kuzimu ni Mungu. Anayeweza kuchoma watu moto ni yeye aliyetuumba, ana adhibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Shetani hakuumba kuzimu, ni Mungu aliyetengeneza. Tunakubaliana? Ni Mungu aliyetengeneza. Anachoma dhambi. Kuzimu ni kama jalala la takataka, kwamba mtu kijichimbia shimo la takataka, ukatupa takataka, ukatia kiberiti, unaondoka. Nitarudi kuangalia takataka zinazoungua kule? Sitarudi. Takataka ni dhambi, na dhambi ikiwa ndani ya mwanadamu, mwanadamu itabidi aende mahali dhambi inakoenda aliyoibeba. Amen.
Hallelujah.
Aliongea uso, akaongea vikuku.
Hallelujah.
Biblia inataka kutajia maandiko, vikuku. Akaongea kusuka. Kusuka ni pambo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, nikimchukua huyu mtoto wangu hapa, kabinti yaka nikakasuka, mtaniuliza kwa nini nimekasuka? Oh, samahani sana. Kwa nini nimekasuka? Tujibu tu wote, si kwa ajili ya urembo, sio? Yaani nimekasuka ili iweje? Si kwa ajili ya urembo, ndio. Sasa mbele ya macho ya Mungu, kama maandiko yasemavyo, kusuka ni pambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunataka kwenda mbinguni, njia ni nyembamba. Biblia inasema wengi watatamani lakini hawataiona. Wengi watatamani, si walioko nje, tulio ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Tuko hapa tunatafuta, tumekuja hapa kuchukua hela kwa mchungaji? Si hamna. Tumekuja hapa kuomba ugali? Si hamna. Tumekuja hapa tukimaliza anatupa nguo? Si hamna. Tunataka uzima wa milele. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naweza kuendelea?
Bwana Yesu asifiwe. Asante mtumishi wa Mungu.